Sana TV.
أحمدك يا ربي ملء السماوات وملء الأرض وملء ما شئت من شيء بعد، حمدا يوافي مزيد نعمك ويكافئ فضل إحسانك. سبحانك لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، فيا أيها الناس ويا أيها المؤمنون الكرام، أوصيكم ونفسي المذنبة بتقوى الله وطاعته، فعليكم وعلينا بتقواه حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Watukufu waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwanza kabisa hatuna budi tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ambaye kila uchao anazidi kutupa neema tena nzuri nzuri zenye kila aina ya sifa ya uzuri. Lakini miongoni mwa neema hizo ni muda na wakati na siku kama ya leo, kwamba mimi na nyinyi tuko ndani ya nyumba miongoni mwa nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyumba ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haridhii na hafurahii kumuona mja wake yupo katika nyumba isiyokuwa nyumba hii kwa muda kama huu. Ni wajibu wetu mimi na nyinyi tumshukuruni Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema alhamdulillah. Namswalia na pia namtakia ziada ya rehma na amani mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mtume na bwana ambaye alimaliza uhai wake wote, muda wote ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala alimruzuku kumpa, pamoja na madhila mbalimbali, shida, mateso, matusi, maudhi, lakini mpaka kupigwa pia. Lakini yote hayo bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam hayakumrudisha nyuma. Alihakikisha kwamba anatuacha katika sehemu iliyokuwa nzuri na yenye usalama. Alisikika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam mwishoni mwa umri anasema kwamba taraktukum ala almahajjati albaydai lailuha kanahariha wala yazighu anha illa halikun, kwamba nimewaacha nyinyi katika uwanja mweupe, uwanja uliokuwa safi, uwanja ambao sifa ya yule ambaye yupo mchana ni sawa sawa na yule ambaye yupo katika uwanja huo muda wa usiku. Wala yazighu anha illa halikun, hatoweza mtu kujiingiza katika mambo mabaya ya kujiangamiza isipokuwa yule ambaye atakwenda tofauti kabisa na uwanja huu ambao katuacha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Ndugu zangu katika imani na wahusia, lakini pia ninapenda kuihusia nafsi yangu chafu, nafsi nyonge, nafsi ambao kila uchao ni nafsi yenye kufanya dhambi. Tumcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, nieleweni, yoyote yule ambaye atahitaji mafanikio, atahitaji na uzuri kabisa katika maisha yake duniani, lakini pia kesho akhera, ni wajibu ashikamane na kamba ya takwa. Tumcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha, ilhali kwamba umauti unatufikia muda si mrefu, basi umauti huu uje utukute sisi wote ni katika wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walfajri wa layalin ashir. Wa qala Allah Subhanahu wa Ta'ala liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allahi fi ayamin ma'lumat. Sote tunatambua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika uumbaji wake ana vitu vingine alivifanya bora, lakini vingine akavifanya si bora. Hii ndiyo kaida ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hata binadamu pia tunatofautiana hivyo na hatuwezi tukafanana. Allahu khalaqana linakhtalifa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katuumba ili tutofautiane. Basi hili la kuumba Allah Subhanahu wa Ta'ala vitu ili vitofautiane ni moja katika fadhila kubwa sana za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah kaumba siku, miongoni mwa hizo siku zipo siku ambazo ni bora na zipo siku ambazo si bora. Ilhali tukiangalia miezi aliyoiumba Allah Subhanahu wa Ta'ala, ipo miezi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaiumba ni bora, lakini ipo miezi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaiumba si bora. Ni vile vile pia katika nyakati, zipo nyakati ni bora na zipo nyakati si bora. Hivi ndivyo ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyoumba, na ndiyo kaida ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika kuumba miezi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba miezi 12. Lakini miezi hiyo ipo miezi mine ambayo mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala anasema miezi mine hiyo ni bora kuliko miezi mingine iliyobakia. Sasa tukizungumza katika miezi hiyo mine bora, mmoja ndio mwezi ambao sasa hivi mimi na wewe tupo katika mwezi huo, na ni mwezi wa 11, mwezi ambao ni Dhulqaada, inshiita qul Dhulqida, ukipenda pia uite Dhulqida. Ni mwezi mtukufu miongoni mwa miezi minne ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiumba. Ukimaliza mwezi huu wa 12 ambao sasa hivi tuko mwishoni kabisa, ndugu zangu Waislamu, unakuja mwezi wa 12 katika hisabu ya miezi ya Kiislamu ni mwezi wa Dhulhijja, mwezi wa 12, na ndiyo tunafunga mwaka wa 1442 Hijria, mwezi ambao hatuna muda wakati wowote, siku yoyote, kuanzia leo na kesho na kesho kutwa utaweza ukaandama. Allah Subhanahu wa Ta'ala tumuombeni atuwafikishe insha Allah kushuhudia mwezi mwingine mtukufu. Na haya ndiyo mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumeumaliza mwezi wa Ramadhani. Baada ya kumaliza mwezi wa Ramadhani, Tulichuma tulichokichuma. Allah Subhanahu wa Ta'ala akaueleta mwezi wa Shawwal. Mwezi wa Shawwal akatukachuma tulichokichuma. Lakini Allah kwa makusudio na huruma zake na kwa kutupenda sisi umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ametuletea miezi mitatu ambayo ni mitukufu tena ni yenye kufuatana. Tunaufunga mwaka na mwezi mtukufu miongoni mwa miezi minne mitukufu, nao ni mwezi wa Dhulqaada, unaofuatia ni mwezi wa Dhulhijja, na unaofuatia ni mwezi wa Muharram. Mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala ameisema miezi hii ni mitukufu na kutukataza mimi na wewe, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msizidhulumu ndani ya miezi hiyo minne nafsi zenu. Mahma ukafanya jambo ambalo litakupelekea wewe kuwa umeidhulumu nafsi yako, umemuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala katika miezi hiyo, ni jambo ambalo litakupelekea wewe katika kuidhulumu nafsi yako. Lakini pia unaweza ukafanya jambo dogo ambalo linaweza ukafikia mahala ukalijutia, kwa nini nisingelifanya jambo kubwa ndani ya miezi hii, kwa kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwafikisha kwenda kukulipa. Pia itakuwa hukuitendea vyema nafsi yako. Kwa hiyo ni lazima, ndugu zangu Waislamu, tupo katika mwezi wa mfungo pili na tuko mwishoni, na tunaingia mwezi wa mfungo tatu, ambao hutuba yangu ya leo imenisukuma ni lazima na ni wajibu tuzizungumze siku za mwanzoni kabisa ambazo ni siku bora, siku 10 alizozizungumza Allah Subhanahu wa Ta'ala, fadhila ya siku 10 za mfungo tatu. Hii ndiyo maudhui yetu ya leo. Kwa nini hatuna Ijumaa nyingine itakayoweza kufanana na kuja kuieleza siku hizi 10 namna ya ubora wake zaidi ya Ijumaa ya leo ambayo ni Ijumaa ya mwisho kabisa katika mwezi wa 11 Hijiria? Lazima tuzungumze siku hizi zilivyo ili kumwandaa mtukufu Muislamu anatakiwa nini afanye katika siku hizi, lakini pia azijue siku hizi zina ubora gani mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mujibu wa Qur'ani na kwa mujibu wa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, Allah Subhanahu wa Ta'ala kwanza kaanza kwa kuapia wakati, anasema walfajiri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaapia kwa wakati wa alfajiri, tena ni alfajiri ya kila siku. Hii ni alfajiri ya kila siku kwa kauli nyingi kabisa za wanawachuoni ambazo wamezungumza wafasiri wa Qur'ani. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaapia kwa wakati wa alfajiri, na hii ndiyo kanuni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah kanuni yake yeye ni kuapia na vile alivyoviumba, ndiyo kanuni ya Allah. Lakini wewe mtukufu Muislamu unachotakiwa kuapia, unaapia kwa jina la Allah ama kwa sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muislamu unachotakiwa kuapia wewe, unaapia kwa jina la Allah ama kuapia kwa sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama kumwambia mtu wa Rabbul Kaaba, ninaapa kwa Bwana wa Al-Kaaba. Hii ni sifa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini yeye mwenyewe kanuni yake anaapia kwa vile vitu alivyoviumba. Hapa ukiangalia mwanzo wa sura, Allah anasema walfajiri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaapa kwa wakati wa alfajiri. Huu ni wakati mahsusi, wakati ambao miongoni mwa hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, mwenyewe anasema Mtume, rakaa mbili za alfajiri zile mtu anazoziswali Kabla ya swala ya fardhu, sunna rakaa mbili za alfajiri khairun, anasema hizo ni bora mina dunia, kuliko dunia wa mafiha, na vilivyomo ndani ya dunia. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, akiunganisha maneno ya Allah anaposema walfajiri, na apa kwa wakati wa alfajiri. Anaendelea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walayalin ashri. Japokuwa kuna tofauti nyingi, watu walitofautiana, wengine wakasema ni alfajiri ya siku ile ya kuchinja, kwa sababu zinapatikana ibada nyingi. Miongoni mwayo ibada hizo ni kule mtu kujikurubisha mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wengine pia wakasema alfajiri hii ni ya mwezi wa Muharram, siku ile ya kwanza ya mwezi wa Muharram, kwa sababu ndiyo siku ambayo inaubeba mwaka mzima ambao itakuwa ni wa Kiislamu unaanza pale. Lakini moja kwa yote, miongoni mwa ushahidi wa Ali ibn Zubair na Ibn Abbas wanasema ni alfajiri ya kila siku. Kila siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaiapia. Walayali na ashri, Allah Subhanahu wa Ta'ala anaziapia siku 10 za mfungo tatu. Anaziapia siku 10 za mfungo tatu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Suratul Hajj anaunganisha maneno hayo. Ukimwangalia Ibn Kathiri anasema liyashhadu manafia lahum, ili washuhudilie manufaa yao hao wanadamu ndani ya hizo siku 10, ili washuhudie manufaa yao. Wayadhkuru smallahi, na wamtaje Mwenyezi Mungu kwa sana kabisa, walitaje jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala fi ayami maalumati, katika siku zinazojulikana, siku maalumu zinazojulikana. Ibn Kathiri anasema siku hizo ni siku 10 za mfungo tatu. Ndugu zangu, hizi siku 10 zisikupite kwa hatua ya aina yoyote. Usidhulumu nafsi yako katika ndani ya hizi siku 10. Lakini ilhali usidhulumu nafsi yako katika mwezi mzima huu, elewa upo katika miezi mitukufu, miongoni mwa miezi mitukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo ni miezi minne. Usidhulumu nafsi yako. Unaweza ibada ya aina yoyote, mtukufu Muislamu, ifanye. Kheri ya aina yoyote ifanye, ikiwemo kufunga ukiweza funga, kulisha chakula ukiweza lisha chakula, kutoa sadaka ukiweza toa sadaka. Kila kile cha kheri ambacho utakifanya katika siku hizi 10 ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala kazi ya pia, basi utakuwa umefanya kitu kikubwa ambacho hakiwezi kulingana na siku zozote ambazo zitakuwa nje ya siku hizi 10. Mtukufu Muislamu, nimalize hutuba yangu kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama kuzieleza fadhila za siku hizi 10. Hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhu. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anasema anna nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wasallama, hadithi iliyopokewa na Imamu Bukhari, anasema siku moja Ibn Abbas katika vikao alivyohudhuria kukaa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Ibn Abbas anasema Mtume alisema katika hiyo siku ambayo aliyekuwepo, anasema Mtume Muhammad, ma min ayami al-amalu salihu fiha ahabbu ila Allah, yani ayyam al-ashri. Qalu ya Rasul Allah Wala aljihadu fi sabilillah? Qal wala aljihadu fi sabilillah illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi falam yarji min dhalika bishay. Rawahu al-Bukhari. Tukufu Muislamu, yasikilize vizuri maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama yanayokutaka wewe nini ufanye katika siku 10 ambazo baada ya siku 2 zitatujia. Mtukufu Muislamu, jipange nazo. Hata ukiamua pia ibada ya kuoa, pia oa katika siku hizo, utakuwa umefanya jambo bora kweli kweli. Oa. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama anasema hakuna siku zozote ambayo siku hizi mtu ataafikishwa na Allah subhanahu wa ta'ala akafanya matendo mema, akafanya mambo mazuri, ahabu ila Allahi, asema yanayopendeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, min hadhihi alayami, ina maana hakuna siku zozote zinazoshinda siku hizi. Mwanadamu aliyeafikishwa akafanya amali nzuri, akafanya amali njema, amali inayopendeza zaidi mbele ya Allah, hakuna siku yoyote itakayozishinda siku hizi. Mwenyewe Mtume akatulia, kisha akawaambia maswahaba, yani ninachokusudia hapo ni ayama al-ashri, ni siku 10 hizi za mwanzo wa mwezi wa mfungo tatu ambao ni mwezi wa 12 katika kalenda ya Hijiria. Maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama wakamuuliza Mtume, walal jihadu ya Rasulallah? Kwa sababu wao na sisi sote tungeliweza kuliuliza swali hilo, kwa sababu tunaielewa jihadi. Jihadi ni amali ambayo inataka imani kweli kweli, kwamba mwanadamu unakwenda unatoka unakwenda kupigana jihadi, una mambo mengi sana unayoyakusanya katika akili yako ambayo yanaweza yakakutokea. Inawezekana jihadi hiyo wewe usirudi kwa sababu unakwenda katika mapigano, lakini pia inawezekana jihadi hiyo ukarudi, lakini ikawa tayari wewe tena ni mlemavu, mahama umetolewa jicho ama umekatwa mikono yote. Ukisoma tarehe, wapo maswahaba walipigana mpaka mtu akakatwa mikono yote, hana mikono. Hiyo ndio dini ndugu zangu waliopigana wenzetu. Hiyo ndiyo dini waliopigana maswahaba wa Mtume Muhammad pamoja na Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Leo sisi tumeirithi dini hii kwa wepesi sana sana, kwa wepesi sana. Imefika mahala sasa hivi pia watu tupo tunafutu kwamba jihadi hiyo iliyokuwa ikizungumzwa hapa sasa hivi haipo. Sasa hivi jihadi iliyobakia ni jihadi ya nafsi, jihadi ya kushika panga sasa hivi hiyo haipo. Sasa ukiambiwa neno jihadi ni kwamba unakusanya mambo mengi sana. Kwa hiyo ni ibada ambayo inataka imani ya kisawasawa. Sasa maswahaba wa Mtume Muhammad wakamuuliza, ya Rasulallah, wala aljihad, je, mtu akapigana jihadi katika mwezi huu, katika siku hizi, basi pia, au akapigana jihadi nje ya siku hizi, basi pia mtu huyo anashindwa ni amali ndogo atakayoifanya katika siku hizi? Lisikilize jawabu la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Mtume anasema walal jihadu fi sabilillah, mpaka kupigana jihadi pia katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna faida na hakuna ziada inayoweza kupita yule ambaye katika siku 10 hizi za mwanzo wa mfungo tatu kafanya amali japo ndogo tu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama akamaliza maneno yake akawaambia hivi, illa rajulun, isipokuwa ni mtu ambaye kharaja fi sabilillah, yani kharaja binafsihi wa malihi. Mtu huyu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamuwafikisha yeye mwenyewe kama yeye, akatoka akaenda kupigana jihadi kwa kutumia nguvu alizokuwa nazo. Lakini pia mtu huyu wa malihi akenda akapigana jihadi kwa kutumia mali zake. Mali katoa, lakini na yeye mwenyewe yupo, kama vile ambavyo maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama ilikuwa akilifanya hilo. Sasa anasema mtu huyu kabeba vitu hivyo, lakini akaenda kupigana, yeye lengo na makusudio ende akamuangamize adui yake. Lakini mtu yule Allah subhanahu wa ta'ala akamruzuku akauliwa, bimaana anakufa shahidi. Sasa mtu yule Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema thawabu anazozipata mtu yule zinalingana sawa na yule aliyefanya amali ndani ya siku hizi 10. Anasema illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi, isipokuwa mtu ambaye katoka kwa nafsi yake na kwa mali yake. Kisha Mtume anasema falam yarji min dhalika bishaiin, kisha hapo kisirudi kitu chochote. Basi mtu wa sampuli hiyo ndiye anayefanana na yule aliyeyatumia vema masiku 10 haya. Mwenyewe hakurudi, lakini pia mali yake haikurudi, bimaana ameuliwa kule kule. Huyu ndiye ambaye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anamfananisha, thawabu zake zinafanana na huyu aliyefanya amali ndogo tu, lakini ipo ndani ya haya masiku 10. Tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mimi na nyinyi atujalie ni mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Barakallahu li wa lakum bilqur'ani alazim wa nafani lima fihi min alayati wadhikri alhakim. Aqulu qawli hadha alazim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiqi wal bashar. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi al-masabih al-ghurar. Ayuha an-nas, ittaqullaha rabbakum wattabi'u sunnata nabiyyikum wa'lamu anna taqwallahi tujibu al-khuluda fi darin na'im wa anna ma'siyatallahi tujibu al-'adhaba al-alim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad ma darat al-aflak. Allahumma fasalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad majtama fi ta'atika al-abid wal mullak. Allahumma arda an sahibi nabiyyika Abi Bakr as-Siddiq at-taqi wa an halif al-mihrab Umar ibn al-Khattab al-Faruq an-naqi wa an jami' al-Quran Uthman ibn Affan dhi an-nurayn az-zaki wa an babil ilmi Ali ibn Abi Talib al-wafi ar-radi Wa an jami sahaba watabina tabi tabiina lahum biihsanin ila yaumiddin. Alayhi wa alihi wa sallama shaqiyan wala mahruma. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma ighfir lmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahya'i minhum wal amwat. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ibadallah, inna shai wal munkari wal baghi yaidhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru llaha al-azima al-jalila yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dhikrullahi ta'ala a'azzu wa ajallu wa akbar. Wallahu ya'lamu ma tasna'una wa aqimis salah.